Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Mei 10, 2020, sawa kabisa na Ramadhani 18 mwaka 1441 Hijria. Karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Kubwa kabisa siku ya leo tunaangazia mustakabali wa academy na soka la Tanzania. Hiyo ndiyo mada kubwa ambayo tutakwenda kujadili nikiwa na wachambuzi wangu hapa, Rashid Seif pamoja na James Samwel. Bwana wazee, mambo yanaenda eh?
Mambo safi kabisa.
Mambo mazuri eh?
Ya, tupo Tunashukuru Mungu.
Mazuri sana.
Kazi zinaenda kama ambavyo tunazifanya.
Ndio.
Lakini vile vile tahadhari, mita kama hizo tunazokuwa nazo. Ya, tukitoka tu hapa kuna ile kitu jana, leo umekuja nayo pia?
Barakoa.
Sasa mbona na simu umeweka juu? Simu kama uliweka hii.
Sasa huo mpangilio wangu binafsi au kuhusu?
Mpangilio wako binafsi, lakini haitakiwi kuwa hivyo kwa sababu hicho kitu kinatakiwa kikae peke yake sehemu salama kabisa.
Sawa. Asante kwa kunikumbusha.
Ikiwezekana uwe na mfuko kabisa una hifadhi.
Nitakuwa na mizigo mingi.
Na masaa 4, baada ya masaa 4.
Ni manne mazuri.
Hiyo sio ya kitambaa, ufui.
Hiyo ufui ukimaliza Hapana, ni nyingine nimenunua.
Lakini hiyo ndio ile ile ya jana.
Na tuendelee kuchukua tahadhari, ikiwemo kunawa maji kwa sabuni. Kumbuka sabuni ina kemikali aina ya amfifiro, kwa hiyo una mbona unacheka? Mimi natoa elimu.
Maji sio yale yaliyotuama, yanayotiririka.
Running water. Maji yanayotiririka. Yote ni kuchukua tahadhari ya corona. Na moja kwa moja tuingie kwenye Mshikemshike Viwanjani na tuanzie kule mkoani Ruangwa ambapo uwanja wa Majaliwa unaotumiwa na timu ya Namungo FC kwenye michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unataraji kukamilika mwezi Juni mwaka huu. Uwanja huo ulikuwa na uhaba wa majukwaa ya kukaa mashabiki, ambapo wamiliki wa uwanja huo wameamua kuboresha kwenye baadhi ya maeneo yaliyokuwa na mapungufu. Maeneo yaliyoboreshwa ni majukwaa ya kukaa mashabiki, vyumba vya kubadilisha nguo wachezaji, eneo la kukaa waandishi wa habari, chumba cha kufanyia mkutano waandishi wa habari pamoja na eneo la kuchezea mpira yani pitch. Mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi ameridhishwa na ujenzi unaoendelea kwenye uwanja wa Majaliwa. Majukwaa hayo yakijengwa kwenye uwanja huo wa Majaliwa, na ukitazama vitu ambavyo vimeongezwa, ukumbi wa mikutano waandishi wa habari, sehemu ya kukaa waandishi wa habari, uwanja huu utakuwa uwanja vya kuigwa kabisa, James.
Ni takriban mwaka wa tatu sasa toka 2018 ulipoanza ujenzi na 2018 uliruhusiwa kuanza kutumika. Nakumbuka mechi ya kwanza kabisa ya kuzindua ilikuwa ni kati ya Simba na Namungo, Namungo wakiwa daraja la kwanza. Na kama unakumbuka vizuri ni uwanja ambao ulipata malalamiko kadhaa kwa nyakati tofauti kwa timu ambazo zilikuwa zikienda kule wakilalamikia labda dressing na kila kitu. Lakini kuna wakati unabidi uruhusu mazingira ya kufanya watu waende, kwa sababu unaona nia ya dhati ikifanyika kuweza kuruhusu hivyo vitu viweze kuendelea. Kwa hiyo kupata taarifa ama kusikia habari kwamba uwanja unatarajia kwenda kukamilika na ushahidi wa picha ukikuonesha, ni moja kati ya kitu ambacho kinaenda kuongeza mtaji wa facilities kwa ajili ya football. Ruangwa ni katika mkoa wa Lindi. Mkoa wa Lindi uwanja wao mkubwa ambao ulikuwa unautegemea zaidi ni uwanja wa Ilulu, ambao unapatikana Lindi mjini na ni mbali kutokea hapa.
Ilulu
Kwa hiyo ni fursa nyingine ujio wa hiyo timu, lakini msukumo kwa halmashauri wakiwa pamoja na mlezi wa timu, lakini ni mbunge wa Ruangwa na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mwalimu huyu ni mwalimu wa soka na mwalimu kitaaluma. Amekuwa na mchango mkubwa kwamba ni mpenzi na kocha, lakini ameamua kuacha alama kwa namna hiyo, kujaribu kusupport na kusaidia halmashauri ile imesimamisha kitu kama hicho. Ni jambo la kupongeza kwa kweli.
Kuna huu Namungo, kuna Gwambina, kuna IF na wenyewe na mpango wa kujenga uwanja mzuri.
Yes, Gwambina, IF pia wana uwanja wao.
Kwa hiyo na naamini baada ya muda mfupi matatizo ya viwanja vya ungaunga mwana Njoo Dance kama yanaisha hivi.
Na ndio mwamko unatakiwa watu wao wanajua kwamba ni kuna siku niliandika kuhusiana na Gwambina na IF. Yani ni watu ambao wanakuja wanatuachia kitu fulani. Akaja Seneta Sanga CEO wa Singida United. Nikamwambia hao wamekuja na kitu tofauti tofauti na watu fulani tu walikuja watapita kama upepo hakuna. Akauliza hao wanaopita kama upepo ni wakina nani? Nikacheka sana, nikaona nadhani alikuwa anajistukia yeye kwamba mbona zilikuwa hivi, zilikuwa nyingi.
Alikuwa anajishtukia.
Lakini unaona Gwambina wako serious.
Yep.
Wanakuja wanakuonesha kitu. Unaona EF wana uwanja wao na kila siku wanajaribu kufanyia maboresho uweze kukidhi vile viwango.
Yeah.
Namungo, huu sio uwanja unaomilikiwa na timu, ni uwanja wa halmashauri, lakini chachu ya kuufanya uwepo ni kutokana na mwamko na namna timu ambavyo iliweza kutokea na kufanya vizuri.
Yep.
Kwa hiyo wanakuja wanaacha kitu fulani ambacho kiko.
Yeah.
Tusiwasahau hata JKT Tanzania, licha ya kwamba kuna changamoto wakati wa mvua, ila umefanya kitu kuliko kukaa kuanza kugombania uwanja mmoja ule. Tunawaona na KMC nao wanakuja kusaidia.
Na mpango wao.
Kwa hiyo facilities za viwanja ama itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho miaka kadhaa hivi itabaki kama historia.
Yes, na Gairo pale kuna uwanja, ingawa sasa pale hakuna timu ila kuna uwanja.
Ule sasa sijui uwanja ni wa wale wenyewe hawana uwanja, hawana timu.
CCM Gairo Shabibi ule. Hamna timu, ila wana uwanja.
Inawezekana wanazo timu lakini sio kwa level hiyo, sio daraja la pili wala daraja la kwanza na Premier.
Labda level ya chini. Haya, tuhame hapo tukaitazame klabu ya Brighton ambapo klabu ya Brighton and Hove Albion inayoshika nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi ya EPL wamethibitisha kuwa na wachezaji watatu wamekutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Zoezi la kuwapima wachezaji hao lilifanyika baada ya baadhi ya wachezaji wa kikosi hicho kuonesha dalili za ugonjwa huo. Mtendaji mkuu wa Brighton amesema kuwa walichukua vipimo vya wachezaji na kwa bahati mbaya wachezaji watatu wamekutwa na maambukizi ya virusi vya korona licha ya kuwa wachezaji hao hawajawahi kufanya mazoezi pamoja tangu mlipuko wa ugonjwa huo ulipoanza. Mtendaji huyo ameongeza kuwa suala hili ni la kawaida kwa klabu, kwani kipindi hiki bado wanaendelea kuchukua tahadhari. Rashid Seif, wakati huu ambapo ligi mbalimbali zinapambana kurejea ulingoni, Brighton wanaibuka na taarifa hii ya wachezaji wao watatu kuathirika na corona. Naona kama wanarudisha movement nyuma ya kutaka ligi zianze.
Si taarifa nzuri kwa wapenzi wa mpira. Sasa hivi England wapo katika majadiliano namna gani ambavyo ligi itarejea. Na unapoizungumza Brighton ni miongoni mwa timu shiriki ambazo kati ya zile timu 20 ambazo zinatakiwa zicheze katika ligi, na hiyo michezo ambayo imesalia Brighton ana baadhi ya mechi inabidi azicheze dhidi ya timu tofauti tofauti. Kwa hiyo tayari kuna alama nyekundu inaonekana kwenye kikosi chao. Uwepo wa wachezaji watatu ambao tayari wamepata maambukizi ya virusi vya corona unaongeza risk ya namna gani ambavyo ligi inaweza ikaendelea, kwa sababu ni moja kati ya timu shiriki ambayo inatakiwa iwepo kwenye ligi wakati ambapo msimu unaendelea kumalizika na majadiliano yanaendelea. Na kuna taarifa inavyosema kwamba kesho kikao watakaa FA ili kujadili namna gani ambavyo wanaangalia hii situation ambayo Brighton wamekutana nayo. Tunakumbuka wiki hii baadhi ya vilabu wameanza kuwaita wachezaji wake kujiunga na klabu yao na klabu kuanza mazoezi taratibu taratibu. Tumeona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nje ya England wamewasili ndani nchini England kwa Hapana.
Wako karantini. England kuna sheria ukitoka ukiingia siku 14. Sasa sijui wachezaji inawagusa au haiwagusi, lakini mtu yoyote ambaye anaingia ilisemekana hivyo.
Sasa kuna Chelsea na nilisoma taarifa kuna baadhi ya wachezaji wamewasili, waliwataka baadhi ya wachezaji ambao wapo nje ya England wawasili nchini kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mazoezi. Means kuna alert ya kurejea kwa ligi, lakini kuwepo na tangazo hili ama taarifa hii ya wachezaji watatu wa Brighton ambao hatujui, hawajatajwa majina, kujua kwamba ni wa kikosi cha kwanza hata kama hawaanzi kwenye first 11, lakini tayari imeleta alert ya kikosi kizima. Na bahati nzuri wenzetu wanachukua tahadhari zaidi. Tayari inaonekana hii ni athari ambayo inaweza ikakumba kikosi kizima. Kwa hiyo tayari kuna kitu ambacho kinaonesha si kizuri sana, kwa sababu hata kama mchezaji hawa watarecover, watahitaji pia kukaa siku 14 tena kabla kujiunga na wenzao. Kwa hiyo sio taarifa nzuri sana. Tusubiri hicho kikao ambacho kinasemekana kitafanyika kesho kujua hatma ya ligi yenyewe husika, lakini hii tayari tunasema ni changamoto Mojawapo tayari wameanza kutana nayo England wakati wanajiandaa kwa kurejea kwa ligi. Wakati Ujerumani wao wanasema wakati timu zinaendelea na mazoezi, mchezaji akikutwa na virusi vya corona atajitenga, wenzake wataendelea.
Waendelee na maisha. Haya ndio ambayo tumekuandalia kutoka maeneo mbalimbali, na sasa tuingie moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo ambapo tunaangalia academy na mustakabali wa soka la Tanzania. Na kuianza mada yetu hii ya leo moja kwa moja, tuanze na mgeni wetu ama mshiriki wetu wa kwanza ambaye ni Wane Mkisi. Yeye huyu ni mkurugenzi wa ufundi wa Magnet Youth Sports Academy. Wane Mkisi, karibu kwenye mada yetu ya leo, na tuambie tu academy ambazo mnazimiliki hapa nchini Tanzania zina mlengo gani, zina tija gani kwenye maendeleo ya mpira wetu?
Ukiangalia ni tatizo kubwa kwetu kwa sababu unaweza ukazungumzia academy katika Tanzania. Mimi nasema ni vituo vya michezo. Ukisema academy na kitu facilities zote, equipment zote na facilities zote ambazo watu wanakuwa na viwanja vyao special, wanaokuwa from morning up to evening, wanakuwa wanaweza waka organize training and so on, wakawa free. Lakini kwa sisi Tanzania tunaweza tukaita kwamba hivi ni vituo vya mpira wa miguu tuseme, au vya kuendeleza mpira wa miguu.
Okay.
Kikubwa ni kwamba hatujatengeneza program nzuri kuanzia huku chini. Ukienda kwenye mashule ya msingi, ukienda kwenye sekondari, programu haziko vizuri. Hatuna walimu wazuri ambao wanaweza wakawa prepare watoto mpaka wakafika stage ambayo tukasema sasa wana uwezo mkubwa. Lazima tuseme ukweli. Kwa sababu unapotaka kutengeneza mchezaji lazima aanze kwenye chini kule. Kwa hiyo unakuja kuta, ndio maana mostly tunapata wachezaji ambao ni accidental player. Yaani wanatokea kwa bahati mbaya. Yaani hawakupangwa kuwepo kwa sababu hawajapitia zile stages ambazo tunazifanya kwenye hizi academy zetu.
Okay.
Na especially tukizungumzia academy nikisema Magnet, kwa kweli sasa hivi Magnet tunakwenda mbali kwa sababu hata walimu na miundombinu yetu tunayoifanya katika kufanya training tunaenda kwa stage kulingana na umri. Kwa hiyo hawa wengi wanaotoka wanakuwa ni accidental players, wana lack a lot of basics, yani wanakosa sana zile basics na inakuwa ni tatizo.
Ndio. Kwa nini tuwe na accidental player, ukimaanisha wachezaji wa kimiujiza, kama tafsiri yangu itakuwa imeendana na yako. Kwa nini tuwe na wachezaji hawa wakati kuna academy zenu?
Ukizungumzia academy kama nilivyokuambia, hatuna vituo ambavyo tunaweza kusema viwili au vitatu ambavyo vina knowledge. Kwa mfano sisi, nikisema sio kama nawavutia Magnet, hapana. Ila nasema kwa mfano Magnet tumeweza kuweza kutengeneza watoto mpaka sasa hivi wanakwenda nchi ya nchi. Tumepeleka Leicester City, tumewapeleka England, tumepeleka Serbia sasa hivi. Na wapo, yupo mmoja tumemwacha bado yuko Serbia, na wawili wako, mmoja yuko Leicester, yuko na huyu Kevin John. Hawa tumewatengeneza chini.
Okay.
Ukiangalia zile basics, step over and change of direction wanazifanya. Ukiangalia first touch ya mtoto, na hizo ndio wazungu wanaangalia. Sasa huyu aliyotengenezwa chini sio accidental, ametengenezwa kwa kusudia. Lakini huyu ambaye amecheza kwenye mtaani ambapo anakuja kumkuta kocha akiwa Yanga au Simba au akiwa timu za Premier League, no, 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 it's a very big problem.
Baadhi ya academy hazizalishi wachezaji kwa ajili ya soka la ndani, badala yake huandaa wachezaji kwa ajili ya kuwapeleka nje. Na wewe umetaja hapo kuna watu wako Serbia, kuna watu wako Leicester, ni kwamba soko lenu mmejielekeza huko, wa huku ndani wataendelea kutumika hawa hawa watakaotoka mtaani.
Katika training zetu tunazozifanya sio wote ambao watapata nafasi ya kusema kwenda kucheza nje. Katika hao utapata wachache ambao wanakwenda kucheza nje. Lakini hata mimi mfumo wa mpira wetu especially kwenye hizi clubs ambazo ndo zinatakiwa zitengeneze watoto wa 17, under 17, under 18, under 20, kwa kweli ni mbovu. Nataka nikwambie ukweli kutoka moyoni kwamba most of players unaambiwa huyu ni under 20 lakini ana miaka 25 mpaka 26. Sasa huyu ni under 20 wa namna gani? Mimi najua kwa sababu nimekaa nimefundisha Yanga.
Yanga B, under 20 ya Yanga B. Nimefundisha wakina Boxer, nimewafundisha kina Muhiru, nimewafundisha wakina Maka. Hata Msuva kwenye akademi yetu mimi na Tiboroha ya wakati ujao, nimemfundisha Simon Msuva. Lakini kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba ukisema katika age tuna cheat. I'm telling you.
Ndio.
Tunadanganya na tutaendelea kudanganya kwa sababu watoto wengi katika umri wa miaka 15, 16, 17 hawapati nafasi ya kucheza. Atakayekuja kucheza ni mwenye miaka 22, anaonekana na nguvu, anaonekana na uwezo kwenda atapelekwa atacheza under 17. Lakini huyu mwenye proper age atacheza, wewe atafikia miaka 23, naye kama atafanikiwa naye atarudishwa umri, atakuwa miaka 16, atakuwa miaka 17 au 18. Hatukatai. Lakini huyu mtu mnayemrudisha amepita kwenye mazingira gani? Ukiangalia watoto wetu lishe yao ndogo. Most of them watoto ni kwamba utakuja kukuta mimi nafundisha ni mwalimu pia. Form 1 ukimwona mtu ana miaka 14 unaweza ukasema sio.
Ndio.
Mtoto ni mdogo wa ajabu. Ukimwona mtoto ana miaka 16 unakataa kwa umbo lake. Nimekwenda Sweden, nimekwenda Norway, nimeenda Germany, nimeshiriki mashindano. Mtoto mwenye miaka 14 ukiletewa hapa ana urefu kuliko Ajib. Ana nguvu kuliko na kama Ajib. Ni kweli tunaenda kushindana nao na sisi tunawazidi sana kwenye skills. Lakini ukienda kwenye body physique wako somewhere there, very far from us. Why? Kwa sababu wanakula vizuri, wanapumzika vya kutosha, wanafanya training ambayo ni more scientific. You can't compare, huwezi kulinganisha na mazoezi yetu sisi tunafanya. Mtoto mdogo wa miaka 14 unaweza au 10 anapewa zoezi mpaka unaweza ukalia machozi kama wewe ni mtaalamu wa mpira.
Yote kwa yote sasa, Wane Mkisi, nini kifanyike? Maana akademi hizi ndo roho ya soka.
Na naweza nikasema kitu kimoja, walimu wakubali kusoma.
Sawa.
Wakubali kuingia hata kwenye YouTube, waingie kwenye mitandao ambayo inafundisha jinsi ya kufundisha watoto wadogo. Sisi tunafundisha kwa mfano kuanzia miaka 3, 4 mpaka 18. Mimi mtoto wa miaka 3 najua anahitaji mazoezi ya namna gani, mtoto wa miaka 6 najua anahitaji mazoezi ya namna gani, mtoto wa miaka 7, 8, 9, 10 najua anahitaji mazoezi ya namna gani. Kwa hiyo na wao pia waingie deep. Lakini tusipoingia deep ndio naamka unakuja kukuta academy na mipira mitano, watoto wakija wanazunguka uwanja mara 30, mtoto ana miaka 6 na miaka 7. Wewe unaletewa mtoto wako baadaye unasema hakui. Kumbe mazoezi aliyofanya ni magumu kuliko umri wake, matokeo yake yanadumaa.
Amedumaa.
Ndio maana utakuta tuna vichezaji vingi vifupi.
Haya, huyo ni Wane Mkisi akitoa maoni yake, na yeye ni mkurugenzi wa kituo cha Magnet Youth Sports Academy. Tuanze nawe James, tumemsikia Wane hapo. Kwanza anasema hatuna walimu kwenye hizi academy, lakini pia anazungumzia issue ya forgery ya umri.
Yes.
Unaitoa mtoto unaambiwa huyu ana miaka 20, kumbe tayari baba mtu mzima ana miaka 25. Lakini pia kuna issue ya lishe. Yote haya yanakwamisha akademi zetu.
Hicho cha kwanza kwanza unakubaliana naye kwa asilimia kubwa. Kwenye kesi ya elimu, la kwanza kabisa tumezungumza hapa kwenye vitu vingi, tulifikia stage tukawa tunaiongelea hadi taaluma ya coaching kwa ujumla kwa Tanzania, kwa nini wageni wapo. Tukaja tukagundua kwamba mwamko wa watu kusoma, lakini hata hiyo mianya ambayo inafunguliwa kwa kiwango kikubwa ipo. Lakini hapa leo tunazungumzia academy, inamaanisha kuna utofauti wa namna ambavyo anaandaliwa mtoto na kuna utofauti wa namna ambaye anaandaliwa mchezaji aliyekuwa tayari kwa ajili ya mashindano ambayo ni makubwa. Hata mtoto kuwa kuna mashindano kwa level yao. Sasa Tanzania inatolewaga hizi kozi zote uaga nyingi ukiziangalia zina base kwenye watu ambao wako tayari, waliopevuka, walioandaliwa. Kwa hiyo hapo ndio kunakuwa kuna kitu kina miss kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo mtu ambapo anaandaliwa kama mtu ambaye tayari yupo kwa hivyo, lakini ukitoka unaenda hata kwenye facilities. Juzi nilikuwa naangalia clip ya Zaka. Moja kati ya academy tunaweza tukawa tunasema tunaitaja sana ni academy ya Azam FC. Kiko team kuna, lakini wana youth pale. Ilifika kipindi wakati wa Tom Leg kulikuwa na hadi chini ya umri wa miaka 13. Lakini juzi Zaka wakati anaonesha ile clip ya Kiwanja baada ya kufanya maboresho ya kiwanja ndio akasema kuna magoli mapya ambayo yatakuwa yanawahusisha vijana wadogo, yale ambayo ni mobile, kwamba tunaweza tukalitoa hapa tukaliweka pale. Yalikuwepo mwanzo, lakini ukiangalia yote yale yalikuwa ni kwa ajili ya senior team. Yani yalikuwa yanatumika, mwalimu labda anataka kupunguza unani wa uwanja, labda tucheze kwenye sehemu ndogo ya uwanja, toeni goli lile leteni hapa. Kwa mnacheza kwenye mita 50, timu inacheza pale, lakini kwa ajili ya vijana hayakuwepo. Ndio maana Zaka ile juzi akawa anakuambia sasa hivi kuna hiki kitu kimekuja. Hiyo Azam FC.
Ndio mfano wa kuigwa.
Sasa wakati ujao Lindi Soccer Academy inakuwaje? Mtoto wa miaka 7 anakidimua kwenye mita 100. Yaani ukienda pale Sokoine anapiga. Aina ya mpira ambao unatumika kwenye kuchezwa ni ule ule ambao unatumiwa na watu wengine wakubwa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta una umtengenezi kwenye mazingira ambayo ya kumwandaa kwa ajili ya kuja kuwa na huo uwezo ama kupitia hiyo misingi yote.
Yako sahihi.
Inakuwepo academy, lakini mazingira yake hayakutoshelezi kuweza kusema hivyo, kwa sababu tunaona mara nyingi mfano niichukulie hiyo Lindi Academy, yule mmiliki wake mara nyingi amekuwa siku zote anaomba zaidi watu wamsaidie na nini na nini.
Msaada.
Akiwa nao wale watoto utawaona watakuwa beach. Anaelewa mchanga una faida gani na unahitajika kwenye kitu gani kwa wakati gani.
Kwenye muda gani?
Watoto wadogo hao wanaandaliwa wako kwenye hiyo level, lakini wenzetu wana utofauti, ila sisi hatujawahi kufika huko. Kikubwa ni kuinvest kwenye elimu, utayari wa walimu ambao wanaelewa nini wanakifanya kwenye hiyo level, ndio kitu cha kwanza. Lakini kwenye stage ya forgery kwetu sisi siku zote mindset tumeziandaa kwenye kushindana.
Ndio.
Yaani ukisema tunapeleka timu za under 14 kwenye mashindano, mtu ataenda kukutengenezea under 17 kwa mazingira yetu, atakuletea under 18 kwa sababu tu anatafuta ubingwa.
Ubingwa.
Wakati in youth level ni level ya kuwaacha watu wa relax, wacheze, mtu a enjoy football, aone kile ambacho anakitaka, huku ukimpa vitu vidogo vidogo.
Wacheze.
Yani sio level ya kuanza kumjaza vitu vingine vigumu, sio level ya
Nakumbuka wakati fulani wa Uhai Cup inafanyika hapa Karume. Kuna timu moja mwalimu alikuwa na bakora. Wametoka half time wamefungwa. Kwa hiyo wamekuja ile kipindi cha kwanza ile kwenye mawaidha kila mmoja anakula stiki.
Unaona? Sasa hilo ni hilo mpira unaendelea vipi hapa?
Ahmed, unajua walimu wetu still of course unaweza kuwa umesoma maybe una preliminary, una intermediate ama una lesson C ama B.
Ndio.
Sio kitu ambacho kinatosheleza. Bahati nzuri mimi nawashukuru sana FIFA. Walimu wetu akishasoma, mtu akishakuwa na gamba anafikiri ni kitu ambacho kinamtosha. Lakini ukiingia tu kwenye website ya FIFA, ile tovuti ya FIFA, ukiingia ndani kuna vitabu sio chini ya kimoja cha guidance ya namna ya kucoach watoto wenye age tofauti tofauti, na wanakuelekeza, wanakwambia weka mazoezi kama koni zipange hivi, waeke labda 5 against 5, wanakuelekeza wa train vipi, wanakupa na advice, wanakwambia mtoto akikosea usimfokee, mwache aendelee afanye, baadaye warudie, usiwalazimishe waadapti hapo hapo ambapo wewe unapohitaji, kwa sababu kikawaida mtoto concentration yake sio sawa na mtu
Ndio.
Na mtu mzima.
mzima. Possibility ya yeye kukosea mara kwa mara ni kubwa kuliko
Ni kubwa.
Na ndio kinachotakiwa, yani akikosea ndio level ya kujifunza na namna ambavyo na approach kumuelekeza kwenye namna ya kuongea psychological, unacheza tu na mindset yake.
ambavyo mtu mzima.
Yani umfanye asikione kile kitu ni kibaya kinamchukiza kwa wakati huo, yani asikifanye. Unajua sisi kwetu huku Kiswahili Swahili, mtoto akikosea unamchapa viboko. Kwa hiyo inamaanisha usikirudie hiki ni kibaya.
Yeah.
Sasa kwenye football nimekosea, umenichapa viboko, kesho nitaona football sio kitu kizuri kwa sababu nikienda kucheza nitachapwa.
Yeah. Nachapwa.
Sasa hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ni msingi ambao tunao, lakini namna tunarudi kule kule, miongozo iko vipi na elimu stahiki wanapata, ndio kitu ambacho tulicho.
Sawa.
Guidance zinatokea. Mimi nimewahi kuona Songea kuna mwalimu mmoja alikuwa anamuita Mourinho kusanya watoto wengi sana, yani ana passion hiyo, lakini ukimuuliza elimu ana ya hivyo vitu, ila yeye anakusanya watoto pale, atawachanja 50 50 au 100 100 kwa ajili ya kupata facilities zile, atawakimbiza, watakuja, watacheza, wanacheza Zimani Moto, kuna uwanja pembeni ya Majimaji pale mkubwa, akishaondoka watu wazima saa 4 wanaenda kukipiga pale wale watoto. Wanacheza kwenye uwanja mkubwa ambao watu wazima wanacheza.
Watu wazima wanacheza.
Wanacheza kwa sababu Ye mwalimu sasa hajui sasa, yani kwa level hii hapa natakiwa nifanye nini, wanatakiwa watumie vifaa vya aina gani, wanatakiwa kucheza kwa dakika zipi, kwa sababu hata dakika mtu anaweza akawaacha watoto wanadimua dakika 45 wakitoka 11 aside, wakati sio ambavyo inatakiwa ifanyike.
Ni ugawa vipi uwanja? Haya bwana, tunaendelea pia na mada yetu hii tukiangalia academy na mustakabali wa soka la Tanzania. Nawe pia unaweza kushiriki kwenye mada hii kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook tuandikie kupitia akaunti yetu ya Azam TV, lakini pia Instagram tuandikie kupitia akaunti yetu ya Azam Sports 2. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na James Samwel na Rashid Seif. Yes, tumerejea tena kwenye Mshikemshike Viwanjani. Bado tunarindima kwenye mada yetu ya leo, tunaangalia academy na mustakabali wa soka la Tanzania. Nawe pia ni mshiriki kwenye mada hii ya leo, ambapo tuandikie kupitia akaunti yetu ya Facebook ya Azam TV pamoja na akaunti yetu ya Instagram ya Azam Sports 2. Changia mada yako hapo na maoni yako tutakwenda nayo hewani moja kwa moja. Na sasa hebu tuungane na Mbaki Mutahaba, yeye ni mkuu wa mradi wa Sports House. Mbaki Mutahaba, hebu tuambie ni kwa kiasi gani tumepiga hatua Tanzania kwenye uanzishwaji na uendeshwaji wa academy?
Nadhani hatua kubwa tulipiga ni zaidi kwenye upande wa mjumuiko, yani kujenga ile association ya academy. Hiyo ni kitu ambacho ilikuwa ni mchakato wa muda, nadhani sijui kama mnafahamu, lakini hizi siku mbili tatu nadhani hilo swala limekamilika. Tumefanikisha kuwa na chama cha Academy na Football Centers
Okay.
chini ya mwenyekiti wetu na baadhi ya viongozi. Kwa hiyo nadhani hiyo itatusaidia sana kutusukuma mbele, kwa sababu vitu viko vya academy na center nyingi mno, lakini zimesambaratika. Kwa hiyo umoja utatusaidia sana.
Nini majukumu ama malengo ya hiki chama cha academy?
Tunajaribu kulinda maslahi ya hivi vituo vyetu. Ni most ni kulinda maslahi. Ukiangalia wachezaji wote ambao naona ligi yetu hapa hapa Bongo wamepita kwenye center fulani, wamepita kwenye academy fulani at some point. Na hizi sheria za FIFA huwa zinalinda sana maslahi ya hivi center.
Okay.
Hata kama ni zile shilingi tano tano zikidondokea ni mpira miwili, soksi tano, kiatu. Kwa hiyo nadhani sisi tukiwa na umoja kama huu itatusaidia sana kuweza kulinda haki za hizi academy ambazo zilichangia katika kuzalisha hawa watoto.
Okay. Sawa, umesema si kiongozi, lakini moja kati ya shida ya academy ambazo tulikuwa nazo, kila academy ina program yake, kila academy ina mfumo wake wa maisha. Labda hili mmeliangalia kuona kwamba mnakuwa na system moja angalau vijana wakitoka pale wanakuwa wana muwiano wa kufanana.
Hilo hatujafika huko. Na mimi of course kibinafsi naamini kwamba changamoto yetu kubwa sio kwamba hatuna aina moja ya kulea watoto.
Yep. Ndio.
Mimi nadhani changamoto kubwa kwetu sisi ni kwamba tunajaribu sana kugeza kile ambacho wenzetu wanakifanya kwa upande mwingineo, na kikweli kwa hali halisi hatuwezi. Sasa huu ni mtazamo wangu tofauti ambao kikweli nadhani hauendani na wengi.
Ndio.
Lakini mimi naamini tunaweka nguvu na baadhi ya pressure mnatupa kama kina nyewe waandishi wa habari, kuna upande wa bana vipi mnasogea vipi, lakini ukiniuliza sasa inasogea vipi, hapo tayari kichwani umeshanilinganisha na wale ambao wako mbali kwenye upande wa nchi zetu zile za upande zilizoendelea kwenye upande wa akademi zao. Kwa sisi juhudi zetu za kujaribu kufika kule, matokeo yake tunakosa kile ambacho tulikuwa nacho cha zamani ambacho ndio kilikuwa ndio kweli kinazalisha watoto wetu, nacho ni watoto kucheza mpira.
Okay. Pia.
Yaani kwamba tunapojaribu kuwa na staili moja na wale wa kule hatuwezi, na matokeo yake tunapoteza kile ambacho tulikuwa nacho ambacho kilikuwa ndio unique ambacho wao hawana nacho, ni upande wa kipaji binafsi.
Tulikuwa nacho. Ndio.
Ule muda mtoto alionao siku ya kawaida sio yale masaa matatu yale ya zamani au manne, ana muda mdogo. Kwa sisi ukipa pressure bwana tufanye vya academy, academy wakaja wakarukaruka koni, sio wakafanya touch touch, wanaondoka kesho wameondoka.
Ndio.
Unakuta wiki nzima wiki mbili striker apiga golini mara tatu tu. Kwa sababu vizoezi vyote hakuna ni vya kurukaruka, leo amerukaruka koni, kesho sio kafanya vitu gani? Yaani ni drills, lakini hachezi mpira. Yaani ule mpira na utundu wake ule umepotea.
Okay.
Na hicho ndio kilicho tunatengeneza wachezaji wetu wa zamani. Ndio maana wachezaji wa zamani bado ni wabora sana kuliko sasa hivi, kwa sababu walikuwa wanacheza mpira.
Hata kama walikuwa wanafanya mazoezi mengine, lakini walikuwa na hawakuwa kwenye academy. Hizi timu za mtaani tu za utotoni hizi.
Ndio.
Lakini mtoto anakipiga leo, anakipiga kesho, anakipiga kesho kutwa. Goli ataliona leo, goli ataliona kesho, goli ataliona kesho kutwa. Ule uzoefu, ujuzi, ujanja anaupatia hapo. Sasa siku hizi tunafundisha mno, tunajaribu kufundisha kama wanaofundisha wale kule, na wao wenyewe kule wameshagundua kufundisha mno ni tatizo.
Sawa. Mbaki, wewe ni mkuu wa mradi wa Sports House. Kwa nini mmechagua kudili na vijana wachache sana?
Kwa sababu ya hoja hiyo naizungumzia mimi kwamba tukiingia kwenye mtego wa kuwa na timu, yaani ukianza kwenye mtego wa kusema una academy, kwa academy yako inabidi lazima uwe na kipa na center back na kila, yaani umeshajiingiza moja kwa moja kuanzia mwanzo kama una timu. Hapo ni watoto wangapi hapo? 18.
Yes.
Watoto wa 18 kwa hali yetu ya sasa hivi, nani anaweza akalea watoto 18 ipasavyo ili mtoto kweli awe na nafasi ya kutoka? So unawahesabu hata wakubwa wetu akina Simba na hawaviwezi. Sana sana aliyeweza ni Azam, ambaye kweli akasema huyu mtoto nimempa kila kitu ambacho nakihitaji lakini hajatoka. Kwa sisi tukishaingia kwenye mtego wa kusema tuna 18, 18 kulisha, 18 kuvalisha, 18 kufundisha, 18 kufundisha, yani kama yule striker apate nafasi ya kupiga golini vya kutosha. 18 kocha mmoja. Kweli unampa muda gani huyo mtoto ambaye unataka kumuendeleza? Alafu sasa mbaya zaidi kwenye 18 una watoto watatu ambao ndio watamu, wengine wote ni wanasogeza nini wasindikizaji.
Wa hivyo hivyo.
Lakini sasa wewe kocha mmoja na baki na wale 15 unakomaa nao kusudi ni wabovu, wale watatu ambao ndio wanataka kufocus nao, una muda nao sana. Maana kumbuka kwa wenzetu wakiwa na 18 wana makocha kama watatu au wanne.
Ni kweli.
Kwa hiyo kila mtu anachukua wanne wanne anaangalia pale pale. Lakini sasa sisi kocha mmoja na kocha makipa ndio huyo huyo. Sasa hapo yaani inakuwa ngumu kwetu, tunakuwa tunawanyima watoto ile nafasi ya wale wazuri wale ambao mwisho wa siku ndio lengo la kila academy ni kumtoa mtoto mzuri. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watoto wakija pale wanatakiwa kukomaa na yule mtamu ili yeye ndo atoke, labda yeye atakuja kuwasaidia wengineo. Lakini unakuta mara nyingi tunakuwa tunaendana na mtamu yule yupo tu, tena yeye anasaidia na kusaidia wewe kufundisha. Unaambiwa hebu chukua wengine watano wawasaidie kupiga. Sasa wakati wewe kama ndio kocha pekee unatakiwa una concentrate na huyu hapo ili yeye ndo atoke. Kwa mimi naamini kama ni shida tu, shida zetu sisi zinafanya tujikwamishe kwenye masuala kwamba tuwe tuna watoto wengi. Mimi naamini kuna academy, unaweza kuwa na academy ya mtoto mmoja. Weka nguvu zako kwenye dogo mmoja tu. Kupata dogo kucheza na sehemu nyingine mbona sio kazi? Kupata dogo kucheza na timu sio kazi. Kupata dogo kucheza kwenye mechi sio kazi. Lakini unakisha na unamlisha, unampa vile ambavyo vinahitajika kama huyo mmoja. Hapo unaweza hata kushindana na Azam.
Mbaki Mutahaba huyo, na huo ndio mtazamo na msimamo wake yeye. Hakuna sababu ya kuwa na academy kubwa, maisha yenye magumu, kila mtoto umlishe umvishe, alafu mwisho wa siku anakuwa ni unproductive, na kati ya wengi uliokuwa nao anakuja kuibuka mmoja au wawili ndo anakuwa afadhali, wengine wote inakuwa si lugha nzuri kutumia makapi. Rashid Seif, mtazamo wa Mbaki una utazamaji?
Ukimtazama ameenda kulenga zaidi kwenye changamoto ambazo zinamwandama yeye kama yeye kwenye academy yake. Lakini ukimtazama uelekeo wake kwa asilimia kubwa sana kwenye mradi wake.
Kwenye mradi, sio academy.
Ukimtazama kwa asilimia kubwa sana maono yake na vision yake, ana vision ya tofauti na wengine ambao maybe unaweza ukakaa ukawafikiria. Yeye amejenga zaidi kutaka kuwa na wachezaji ambao watawakuza, hakikishe wote wanatoka wanakuwa wachezaji wakubwa.
Kawauza.
Lakini kwenye hali ya kawaida tunafahamu kuna kitu kinaitwa graduation. Yani wachezaji katika kila umri ambao wanakuwepo katika level ya mpira kunakuwa na graduation, kwamba utawatrain baadhi ya wachezaji, kati ya hao kuna wachezaji ambao watagraduate wataenda kwenye sehemu nyingine ya timu ambayo watakuwa wanastahili kwenda kule kutokana na viwango ambavyo wamevionyesha na kutokana na ubora ambao wapo nao. Sio wote wanaweza kufikia katika lengo ambalo watu mlikuwa mnalitegemea watakuwa nalo. Nitakupa tu mfano mzuri. Kiungo wa Simba Gerson Fraga alikuwa nahodha wa kina Alisson Becker, si ndio? Akiwa na timu ya taifa ya Brazil under 17. Lakini mwisho wa siku sasa hivi anachezea Simba, wala Brazil hawamfikirii kuwa ni miongoni mwa mchezaji ambao wanaweza wakamuita siku moja. Lakini Alisson Becker Yupo ni mlinda mlango nambari 1 wa timu ya taifa ya Brazil. Kwa maana kulikuwa kuna graduation. Yeye kuna mahala alifikia, wenzake kuna mahala waliendelea wakafika sehemu ambapo walipofika. Kwa mimi inaonekana mradi wake hataki kuwa na watu wengi kwa sababu anahofia ni gharama za kuendesha hao wachezaji wengi sana. Umeelewa?
Mbaki yeye ni mlengo wake direct ni wa biashara. Yaani yeye anatafuta kitamu kama kwa kauli yake aliyozungumza.
Yes.
Anakitengeneza kitamu ili kiwe kije kimalize. Yaani tuseme tu kwamba, tuseme tu ule ukweli na namna ilivyo. Anaona matunda au kile ambacho amekutana nacho kwa Kelvin Jones, ndio ahitaji kundi kubwa la watu. Tofauti na mlengo wa labda Munisi aliyepita hapa wa kwanza, ambaye yeye atachambua chenga katika mchele wake. Atajaribu kwa sababu wako kwenye system wote, ataangalia mtu ana fit sehemu gani, ajitahidi kumsaidia. Alafu katika football kama alivyosema huyu mfano wa Gelson Fla, unapoenda pale mnavyomaliza system moja, kuna mtu anaweza akawa bora sana kwenye youth lakini asi click kwenye level kubwa. Kinatokea hicho.
Yep.
Timu ya taifa ya Ufaransa kwa age level ya youth, mtu kama Antoine Griezmann hakuwa nyota kwenye hiyo level, lakini kufika juu wamekuja watu, Antoine amekuja kuingia kwenye hilo kundi. Lakini ukiangalia kwenye youth hakuwa mtamu. Yaya Sanogo amewahi kupita kwenye club yako mbovu.
Mtu wetu.
Lakini amepita kwenye mazingira ya youth akicheza timu zote za Ufaransa za vijana, kwamba watu wakidhani kwamba ni potential. Kwa hiyo moja kwa moja wakala wake alikuwa anajua ile ni biashara. Ila mbele vikashindwa kwenda sawa.
Kapotea.
Kwa hiyo kwa mlengo wa Mbaki, yeye anaamini hivyo kwamba atatafuta wachache, atajaribu kuwaweka. Na naona kuna academy nyingine, kwa mfano kama Cambiaso nao wanafanya, walikuwa na academy ya jumla, lakini baadaye wakaamua kuacha, wana invite mawakala, wana invite academy nyingi zije zioneshe walichokuwa nacho, wajaribu kutaka connection ya nje. Lakini wengi waliokuwepo Tanzania unawaona wanafanya kwa ajili ya kuwasaidia watoto kwa hiyo level, ila changamoto nyingi wanakutana nazo.
Sasa huyu Mbaki tumuite mmiliki wa academy, tumuite wakala?
Mbaki yeye kama alivyojitembua, title pale imekuja ni kama nani?
Mratibu wa Sports House.
Mratibu wa Sports House. Katika Sports House yeye amekwambia kabisa hapo ana watu, lakini sio kwa idadi kubwa.
Ndio.
Kutokana na kwamba ana ufinyu wa wakufunzi, shida ya vifaa labda, na changamoto nyingine ambazo zipo. Kwa hiyo anajaribu kutafuta best cream akae nayo. Lakini kuna wale vichwa ngumu lakini wana ubora. Yaani utamfinyanga huku chini atachelewa kuclick, lakini mbele atakuja kuclick.
Akija kuwaka amewaka.
Kwenye wakati ujao utawakuta watu wa hivyo kwamba kwenye youth mtu alikuwa anapata sana shida, umeelewa? Lakini huku juu amekuja kuclick. Kuna watu wamecheza na watu kwenye level ya chini, huwezi kudhania kwamba leo watakuja kuwa hivi alivyo. Kuna watu wengine wamekuja kuclick huku juu, watu wanaulizana kwamba huyu kwenye level ya chini alikuwaje. Kwa hiyo hapo ni patapotea, unacheza kamari kwa kujua hivyo. Lakini hata timu zingine, sijui Manchester huku watu wanaotoka academy ya chini, Madrid, Castilla, wanaona kitu wanasema hiki kesho yake ni nzuri, lakini afiki kule ambapo wanakuwa wanatarajia.
Haya, hayo ni ya Mbaki, na kwa sasa hebu tukazungumze na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar, mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo. Oscar Mirambo, hebu tuambie academy hizi kila moja inajiendesha kivyake. TFF mnafanyaje kuhakikisha kwamba academy hizi zinakuwa na mwongozo ulionyooka?
Kwanza wote tunafahamu jukumu la kusajili hivi vituo au academy kama ambavyo umesema wewe ni jukumu la baraza, na baada ya kukamilisha huo usajili, maanake wahusika ndo wanatuletea hizo registration certificate za kwao ili sisi tuweze kuwatambua. Lakini kwa muda mrefu tumekuwa tuna hiyo changamoto ambayo umeisema kwamba pamoja na kuwa na hivi vituo ambavyo tunavyo, lakini hatujawahi kuwa na kipimo au standard ambayo ndio kitu kihitaji, kwa sababu kama tunataka kutoka nchi, manake kila mmoja katika kile eneo ambalo anafanyia kazi lazima tufanye kitu ambacho kinafanana. Ndio maana shirikisho kwenye huu muda limejielekeza sasa kwenye kutengeneza mtaala ambao utakuwa uko shared Kwenye vituo vyote na hizo academy zote, na mwisho wa siku tunaweza tukaenda sasa huko ambako tunakuhitaji kulingana na matarajio, lakini pia na kile ambacho tunakusudia hivi vituo vya kulelea vipaji viwe vinafanya.
Okay, na mtaala huu tayari mmeshautengeneza ama bado tunafikiria?
Mtaala tayari umeshafanyika, ni bahati mbaya tu kwamba kwenye huu wakati tuko kwenye hizi changamoto ambazo mimi na wewe tunapitia na Watanzania wengine wote tunapitia. Kwa hiyo tunasubiri kufanya uwasilishaji kwenye kikao cha kamati ya utendaji cha TFF ili kiweze kupitisha, na baada ya kupitisha manake sasa tutakuwa tuko kwenye hatua ya kushare na vituo vingine vyote ambavyo vipo ambavyo tayari vimeshasajiliwa, lakini pia tumeshavitambua kama ofisi kwamba wanafanya activity ya kulea vijana.
Labda mmeweka vigezo gani ili iwe academy na nyinyi TFF mweze kufanya nayo kazi, iwe na kitu gani?
Kwanza kuna vitu vya msingi. Kwanza kuna vitu vya msingi kwa maana ya kwamba ni lazima kuwe kuna wataalamu wenye sifa za kuwawezesha hao vijana, lakini pia ni lazima kuwe kuna eneo la hao vijana kufanyia hizo shughuli za mpira, na kitu kingine ambacho ni cha muhimu ni lazima clubs ziwe zina physical address, kwa maana ya kwamba ni lazima wawe na sehemu tunaweza tukaenda na tukawaona kwamba wanafanya hizo activity.
Una uhakika TD inaweza ikatutoa hapa tulipo kwenda sehemu bora zaidi?
Of course inaweza kututoa kwa sababu kwa namna yoyote ile ambayo ipo tutakuwa tuna kitu ambacho tunajielekeza, kwa sababu tayari tunafahamu TFF ina vision na mission yake, lakini pia tunafahamu kwamba tuna falsafa ya nchi ya mpira wa miguu. Ni sehemu gani ambapo hizi zinapaswa kuwa ziko exercise, maanake obviously ni kwenye development. Sasa kama tuna falsafa na falsafa ambayo tunataka iwe exercised, it's very obvious ni lazima sasa tuwe tunavitendea kazi vya kufanya kwamba hiyo falsafa ambayo tuko nayo kama nchi ifanye kazi, na hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukafanya zaidi ya kwenye hivyo vituo, zaidi ya kwenye hizo academies ambazo ndizo ziko na vijana wangali na umri mdogo, kwa maana ya kwamba kama tutakuwa tuko na hii tool ambayo inaweza ikawa imetengeneza standard ya uelewa wa vijana wetu wote kwenye elimu ya mpira wa miguu, tunakuwa tunafahamu ni nini ambacho tunapaswa kutarajia pale wanapokuwa wameshakuwa wachezaji wakubwa na kuweza kufanya kazi kwenye clubs, lakini pia na kwenye national teams, kwa sababu watakuwa wamepata mafunzo more or less ambayo yanafanana, ambayo ndio mahitaji ya kwetu sisi kama nchi.
Wakati huu ambapo mmeandaa mtaala sawa, lakini kabla ya hapo ofisi yako imeshawahi kutembelea baadhi ya academy na kuangalia kile ambacho anakifanya kama kinaendana walau na misingi ya kuendesha mpira?
Ahmed, kabla haujafanya project aina yoyote, ni lazima hatua ya kwanza ufanye kitu ambacho wataalamu wanaita ni situation analysis. Ni lazima ufanye hiyo analysis ili uweze kujua kwamba ni nini ambacho kinafanyika na mahitaji ni yapi, matarajio ambayo tuko nayo ni yapi, na kama tunaweza tukafikia kulingana na hali ambayo ipo. Jambo la kwanza ambalo tulifanya kabla hatujaanza kutengeneza mtaala, manake tulikuwa tutafanya hiyo research na kuona situation ikoje, mahitaji ya kwetu ni yapi, na kwa hiyo tumejaribu sasa kutengeneza utaratibu wa kuona namna sahihi ya kufikia yale matarajio ambayo tuko nayo baada ya kuona kwamba situation ikoje kwa sasa, kwa sababu miaka nenda miaka rudi, manake vituo vipo na watu wanafanya kazi za mpira wa miguu, lakini kiukweli ni kwamba kila mtu anafanya vile anavyojisikia mwenyewe kufanya.
Ndio.
Sasa ni lazima kwanza tuwe tuna maswali ya msingi ambayo majibu ya hayo maswali lazima yafanane katika levels zote, katika vituo vyote, katika timu zote. Kwa kufanya hivyo, kama tutakuwa tuna majibu ambayo yanafanana kwenye hayo maswali ambayo tuko nayo, tunaweza tukawa tuna uhakika na kusema kwamba sasa tunafanya development ya mpira wa miguu, na hauwezi ukafikia kwenye kutengeneza mtaala kama haujajielekeza kwanza kujua ni nini ambacho kinafanyika kwenye mazingira ya sasa.
Swali la mwisho kwa ufupi tu, Kwenye situation analysis yako umegundua Tanzania tuna academy ngapi za soka?
Ambazo ni rasmi? Tuna academy 168 ambazo ni rasmi kwa maana tumepata document zao, lakini tunafahamu kwamba academy ziko nyingi isipokuwa bado watu hawajajisajili. Na moja ya kitu ambacho tulikuwa tunaangalia pia, tulikuwa tunataka kujua ni zipi ambazo zimesajiliwa na ni zipi ambazo hazijasajiliwa, lakini pia ni changamoto zipi ambazo zinasababisha wale wanaofanya activity za mpira wa miguu kwa maana ya development kwa vijana wasio wamesajiliwa. Kwa hiyo na kutafuta sasa solution, namna sahihi ya kuwasaidia ili mwisho wa siku na wao waweze kutambulika na tuwatambue kwamba wanafanya activity za mpira wa miguu.
Huyo ni mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo, na yeye akichangia mada hiyo. Na moja kwa moja hebu tukaungane na Dr. Jonas Tiboroha. Yeye ni mmoja kati ya waratibu wa kituo chao Wakati Ujao. Wakati Ujao. Dr. Tiboroha, umemsikia hapo Oscar Mirambo, mkurugenzi wa ufundi huyu, akisema kwamba wanataka kuandaa mtaala. Unadhani mtaala huu ambao utaandaliwa na TFF utakuwa na tija kiasi gani kwenye academy ambazo mnaziandaa, mnaziendesha?
Ya, nafikiri ni suluhisho kwa sababu shirikisho kama itafanya kitu cha namna hiyo, kwanza unapotengeneza mtaala maana yake ni kwamba kutakuwa na falsafa ambayo itakayokuwa inatumika katika kuandaa vijana.
Sawa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mpira wa Tanzania utakuwa unaandaa aina fulani ya vijana ambao watakao kuwa wanaandaliwa kuwa wachezaji wa nchi hii. Kwa maana hiyo kutakuwa kuna vitu ambavyo vitakavyokuwa vinakuwa kama ni guidance kwamba ili tuweze kuendeleza mchezo wetu lazima tupite humu, na pia kutakuwa kuna namna operational manual ambayo itakuwa inaonyesha labda kila klabu ifanye namna gani, watoto wanaotakiwa kuwepo ni watoto wa namna gani, wa umri upi, wapelekwe namna gani na vigezo kama hivyo. Lakini wasiishie tu kutengeneza hicho. Mimi nafikiri wangejaribu pia kuangalia watengeneze, nafikiri hiyo ndo maana ya kutengeneza mtaala, kwa sababu mtaala kama ni mtaala lazima uwe na namna ya upimaji na namna ya ufuatiliaji.
Tuambie wewe na akademi yako ama kituo chako cha Wakati Ujao mnafanya nini?
Sisi kazi yetu kubwa imekuwa ni kujaribu kuidentify vijana na kujaribu kuwapa misingi bora ambayo inaweza ikawafanya waendelee huko wanakoenda. Lakini kama jinsi ambavyo vikundi vingine vilivyo, tunayo matatizo mengi. Kwanza ukumbuke kwamba sisi kama sisi hatuna uwekezaji mkubwa sana, japokuwa idea yetu ilikuwa ni kuwekeza sana kwenye mpira huo. Lakini kwa bahati mbaya sana unapokuwa unawekeza sehemu ambako kitu unachokifanya hakina public appeal, unajua kwamba jamii inayozunguka haioni umuhimu wa kitu cha namna hiyo, inakuwa ni ngumu sana, kiasi ambacho miundo mbinu ya mazoezi imekuwa ni shida. Lakini tunaishukuru sana Wizara ya Michezo kwa sababu sisi ni moja ya timu pekee au chache katika nchi hii ambayo tumeweza kupata nafasi ya kuruhusiwa kutumia miundombinu ya Wizara ya Michezo. Kwa hiyo tunafanya mazoezi kwenye uwanja wetu wa taifa wa zamani, Shamba la Bibi, kabla ya mambo ya COVID-19 kuanza.
Okay.
Kabla ya hapo tulikuwa tunafanya mazoezi pale mara 3 kwa wiki, na mara nyingi sana utakuta timu yetu sisi every weekend lazima tuwe tuna trials watoto wetu kujaribu kufanya mechi hizi na zile ili waweze kuona uwezo, kupima uwezo wao. Tumekuwa tukifanya namna hii bila msaada mkubwa kutoka kwa wadau wakubwa, isipokuwa sisi wenyewe kama wadau ndani ya kundi tuko takriban watu 10. Tunafanya hivyo tukichangishana wenyewe hela na kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata hiyo kitu. Kwa hiyo kikundi chetu kimekuwa ni zaidi tunafanya kama ni passion na sio kazi ambayo watu wangetegemea kuiona hivyo kwamba inafanya vitu vikubwa, kwa sababu ukumbuke kwamba ukienda vijana wengi ambao unawaona kwenye vilabu hivi under 20, under whatever katika nchi hii, walio wengi ukiangalia background yao wanatoka kwenye vikundi kama vya kwetu. Sasa ni wakati gani unakuta wanaondoka pale unaposikia ligi ya TFF imeanzisha under 20 league, Watoto wetu nasikia wako Yanga, wako Simba, watu wengine ndo wanaoenda kupata visibility kwamba wana vijana wanawafanyisha kitu. Lakini kusema ukweli sio.
Dokta, tangu mwaka 2002, miaka 18 sasa, wakati ujao hamjawahi kupata faida kupitia kituo chenu hicho.
Ndio. Sisi faida yetu kubwa tuliyokwisha kuipata ni kuona vijana wanacheza, kwa sababu hata ukiangalia kwenye manifesto yetu au chata yetu ya wakati ujao, moja ni kuhakikisha kwamba tunataka tuhakikishe kwamba tuona vijana wanacheza, lakini sio tu kwamba vijana wanacheza, tuone vijana pia wanaendelea. Kwa hiyo tukiona wakina Himid Mao, tukiona wakina Shua Boy, tukiona wakina Simon Msuva, sisi tunafurahi, tunaona kwamba okay, something is going on, waende kule wapate faida, kwa sababu ukumbuke pia article namba 4 kwenye malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba kupitia kituo chetu vijana wanatengeneza nafasi ya kujiajiri. Sasa tukiona vijana kama hao wanaishi maisha yao vizuri,
Maana yake wanakula kuku. Maana yake ni kwamba hakuna mikataba, hakuna mikataba kati ya wachezaji na wakati ujao.
tukiona wanaishi vizuri, sisi kwetu ni faida. Mikataba tunayo, lakini bahati mbaya, unasikia Ali? Ali, mikataba tunayo, lakini bahati mbaya sana mikataba lazima kuwe kuna chombo ambacho kinachojaribu kuenforce umuhimu wa mikataba hii.
Nakusikia?
Nikianza kukuambia mambo ambayo tumeyapata ndani ya miaka 18 kuhusu maendeleo ya vijana na mikataba, tunahitaji vipindi vya masaa 3 ili uweze kunionea huruma na kuelewa ni kwa nini mpira wa nchi hii unakuwa ni mgumu kuendelea.
Do.
Kwa sababu watu watakwambia kwamba si tunatambua uwepo wa academies nchini, sio? Tunatambua vijana tuwa protect na vitu kama hivyo. Kesho unasikia mtoto wako amechukuliwa kaenda Mtibwa, unasikia mtoto wako achukuliwa kaenda Azam, kaenda Yanga. Ukienda kuomba, jamani, tuombe mtusaidie, mchezaji kaondoka kaenda huku, tuna mkataba naye sisi. Unaambiwa sisi lengo letu ni kuhakikisha watoto wanacheza, amepata nafasi kule, mwacheni aendelee. Unasikia? As simple as that. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba inafikia wakati inasikitisha. Ukawa unajua kabisa kwamba kikundi kama hiki, center kama hii ikishindwa kuwa protected, kuhakikisha kwamba mazao yake yanaisaidia, ipo siku kama watu hawajajipanga vizuri wanakosa hata mpira wa kucheza, sio?
Sawa sawa.
Ukiachana masuala ya kukodi uwanja, wanakosa mpira wa kucheza. Ndio maana sisi nakwambia tumetumia sana miundombinu ya TPDC Mikocheni, baadaye tukashindwa kwa sababu ilikuwa inabidi tulipe, tukahama, tukahamia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tulihamia Tabata, tukakosa uwezo wa kutoka kwa, tukahamia chuo kikuu cha Dar es Salaam ambako tulikaa zaidi ya miaka 9, tukahama, tukahamia chuo kikuu cha Dar es Salaam campus ya Duse. Tumekaa pale kwa muda wa miaka 5. Sasa hivi tuko uwanja wa Taifa kwa muda wa miaka 3 iliyopita. Unaweza ukaelewa ninachokwambia.
Poleni sana.
Ninachokwambia ni kwamba tuna tatizo. Tatizo kubwa lipo tunapomaliza, tunapoondoka kwetu sisi, mtoto aende sehemu nyingine. Nani anayetusaidia kuona sisi tunaendelea? Hamna mtu wa namna hiyo.
Okay.
Absolutely hakuna mtu wa namna hiyo.
Absolutely hakuna mtu wa namna hiyo. Dr. Tiboroha kwa uchungu kabisa akizungumza. Kwa taswira ya haraka ukiangalia hivi vituo kule kwetu Shinyanga tunasemaga ni vituo vya kuleana.
Ni msaada unatoa passion tu kwa kiasi kikubwa.
Yani havina vya msaada. Hebu tucheki maoni. Hussein Sadiki ambaye ametuandikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook kutoka Chole Mafia anasema mchango wa leo unaendana na maswali. Je, wachezaji wanaowekwa kwenye academy wanapatiwa mahitaji muhimu kama inavyotakiwa? Je, wanapatiwa mafunzo ya kutosha kulingana na muda wa walimu wenye taaluma ya soka kama inavyostahili? Academy zetu ili ziwe imara, nafikiri uwekezaji ni muhimu.
Hapo sasa kuna mada, kuna issue hapo katika vile tulivyomulika elimu.
Yep. Elimu, walimu, mahitaji.
Nimesikia kuhusiana na mtaala hapo, lakini swali langu lilikuwa je, kabla ya mtaala maandalizi ya wakufunzi hapo kulingana na level
Yeah. Kwa sababu utapeleka mwongozo huo mtaala, lakini hakuna watu wa kutekeleza.
wa kutekeleza.
Haya, Hussein Sadiki tena ameandika pia na kwenye Facebook na kwenye
Instagram.
Ahmed, kwa kumalizia, Ujerumani 2002 wakati wanapoteza kule na Brazil, walikaa wakaandaa System yao ya kuwataka kuzalisha vijana wapya.
Instagram. Kwa kumalizia.
Moja kati ya kitu kikubwa ambacho walichokifanya, waliwatrain walimu zaidi ya 1000.
Ndio. Walianza na walimu kwanza kabla ya vijana.
Waliwatrain zaidi ya walimu 1000 kwa ajili ya kuja kuwaandaa vijana. Matokeo yake ndio wakaja kuzaliwa kina Mesut Ozil, kina Sami Khedira, kina Marco Reus, kina Mario Götze. Zao lile baadaye ndio unakuja kuona 2014 Ujerumani wanachukua World Cup. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza hapo.
Basi tumemaliza mada yetu ya leo kwa namna hiyo, na tumepata hapa kwamba kabla ya kuanza na academy, kabla ya kuanza na mtaala, basi tuhakikishe tuna walimu wa kutosha.
Hilo bomba nini?
Sanitizer muhimu sana kwa ajili ya kujikinga na corona, tusichukulie poa.
Na unataka upake na hiyo?
Hapana, hii inavaa
masaa 12.
Yana kuhusu nini wewe masaa yangu?
Wewe mbona unavaa kichwani?
Basi najiandaa kuaga. Bana, mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na James Samwel pamoja na Rashid Seif. Usiku mwema. Sasa ndo unaileta.